Tunataka kubadilika, tuanze kubadilika sisi wenyewe. You see, one of the thing, kwa mfano watu wamekuwa wakiargue, why is it that kwa mfano ukitaka institution za serikali, let's say mashule, kuimprove ni kusema viongozi wote wa serikali
Mm.
Mm.
wanatakiwa kupeleka watoto wao kwenye shule za serikali.
Yes.
Period.
Mm.
Mm.
Wewe kama unakubali kuwa civil servant, minister, watoto wako wataenda shule ya
Yes.
Serikali, yeah.
serikali.
Mm.
Mm. Mm.
Utaona improvement kwenye shule zote za serikali.
Yeah.
Shule zote za serikali utaona zita improve kesho.
Mm.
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 Lakini again, wafanyakazi wa serikali kufanya ni lazima mutibiwe kwenye hospitali za serikali.
Mm.
Iwe it's serikali,
Yes.
Mandatory.
iwe mandatory, utaona improvement kwenye health sector kesho.
Wakiweka nini?
Mm.
That's the only thing that unatakiwa kufanya. So there are sometimes matatizo tunayatafuta, matatizo tuna, we go and buy these problems.
Mm.
Kwa hiyo, but that's why I mean, sio, no wonder, and by the way unaweza kuextrapolate hiyo argument
Wanajionanga wako.
Mm.
kwa Africa. Angalia, viongozi wa Afrika wanaokufa nje ya nchi zao.
Yes, ni wengi sana.
Well, juzi Buhari,
Buhari ameenda France.
Mm.
he died in I think in London or
Mm.
In London.
whatever, yeah, you were surrounded by his family in a
Mm.
Mm.
country.
Mm.
Shamefully, he could not be treated in his own country.
In his own country. Mm.
Imagine.
So we have the examples are so many where, wanakuwa flown to other countries.
Pia mapadlock, yeah.
They go to, yeah.
Mm.
So it again, tunazunguka pale pale, but the
Mm.
Mm.
easiest way ya kufanya kuimprove, na ni kusema kuwa na sheria ambayo itasema lazima hawa watu watibiwe.
Mm. I think nani Jalang'o.
Wale watibiwe hapa Kenya.
Kwenye hospitali za serikali. Na tuanze tu na governors, why is it that wewe ni governor, wewe una insurance inalipiwa na serikali kwenye private nani?
Mm. Mm.
Why?
Yes. Mm. Like you know what China did, eh?
I mean,
China ilipeleka sijui ma nini a few students to.